Kasi Media. Wow.
Kupitia remix ya ngoma mpya ya msanii Kontawa inayofahamika kama Champion ama I'm a Champion. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo sasa hivi katika mitandao mingi ya kijamii hasa Instagram, YouTube huko, ni miongoni mwa ngoma ambazo zinazungumziwa sana, na hasa baada ya kutoka kwa remix ambayo Kontawa amemshirikisha Harmonize kutoka pale Konde Gang, kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana na mitafaruku mingi na maneno kuwa mengi sana ni namna ambavyo Harmonize amezungumza humo ndani ama mashairi yake ambayo ameyaimba humo ndani. Ukisikiliza hiyo ngoma katika verse ambayo Harmonize ameimba mle, amemtaja Anjella, amewataja kina Killy na kusema kwamba walikuwa sio riziki ama sio bahati kuendelea kuwa pale Konde Gang, na akasema kwamba machawa siku hizi bwana, machawa mjini wanamuonea gele mpaka mtoto wa kike. Hapa sijui alikuwa anazungumzia nani, na akasema kwamba wamemdanganya mpaka Anjella na sasa hivi wamemteka, vitu kama hivyo. Inawezekana Anjella pia hao machawa labda anazungumza kwamba amemdanganya na vitu vingine kama hivyo mpaka akamharibu na vitu vingine kama hivyo, na akasema kwamba sasa hivi Konde Gang ni ya mtu, ni mtu mbili tu, kwa maana ni ya watu wawili, kwa maana anamaanisha pale ni yeye pamoja na Ibra, Harmonize pamoja na Ibra ndo Konde Gang kwa sasa hivi. Harmonize alienda mbali zaidi katika mashairi hayo, pia akaendelea kuandika kwamba nimetoboa mbele ya Babu Tale, akatumia neno Tale, akaandika akasema pia ametoboa mbele ya mtu ambaye ni Kipala. Sijajua alimaanisha nini hapa, lakini watu wengi amekuwa akiunganisha vidoti na kusema kwamba huyu atakuwa anasemwa kama Sallam SK, na pia akasema ametoboa mbele ya Aseki wa Tandale. Hivi karibuni tumeona watu wengi akiwa Diamond wanamfananisha fananisha sana na Aseki, yani namna ambavyo anavyosuka na nywele zake anavyofanya ni kama Harmonize amelenga madongo yake huko katika lebo ya WCB na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wametoa maoni yao, wengine wakisema kwamba Kontawa bana, hichi kitu umeharibu ngoma yako na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ukisoma baadhi ya comment kuna baadhi ya watu ambao hawajafurahisha na hichi, japokuwa kuna wale ambao wanatokea huko Konde Gang, wengine wamesifia na vitu vingine kama hivyo. Katika mziki tunafahamu maoni yanakuwa ni mengi sana, lakini nataka hapa mimi nisome baadhi ya comment ambazo kuna baadhi ya page hapa zimepost na kuona kama kila ambacho mshikaji amekifanya Harmonize kama Kontawa amefeli hivi. Kuna mshikaji mmoja anaitwa kama Jin Lucky ameandika, very sad brother, umeruhusu kutoa hii remix, pengine hata wewe pia haukutaka kuitoa. Uliposikia Konde alivyoweka vesi, ila hukuwa na namna ya kuzuia istoke. Ushauri, usirudie hii kitu hata kama msanii ni mkubwa. Hii remix imekuwa ni mbovu, mtu anaweka ushindani plus kuhusu machawa, mahusiano yake hayajaridhika kusema watu kwenye album yake mpaka kaja kwenye wimbo wako. Jamaa mmoja anafahamika kama KB World Nation amesema ushauri bro, hii ngoma ni ngoma ambayo ni kali sana na hii ngoma yangu pendwa, ila kwa hii remix mwanangu, huyo jamaa kaiharibu kichizi. Remix ya hii nyimbo ilipaswa ifanywe na wasanii wa mbele. Hata Diamond ngoma yake ya number 1 aliacha kina Chege akaenda kufanya na Davido na ikampa matuzo mengi. Huyo jamaa kaharibu nyimbo. Dada mmoja anaitwa kama Lushaina, yeye ameandika kwamba Harmonize ni mtunzi mzuri tu wa mashairi ya maisha, hakukuwa na haja ya kuimba watu humo, angetunga mistari yake ya kuhaso, nyinyi mngekuwa ni kali sana. Hapa naona kaiharibu tu, akaweka kama ishara fulani ya kutupa katika dustbin. Una maoni gani katika hili hapa Kontawa featuring Harmonize remix? Ndo hivi imeshatoka na maoni yake ndo hayo. Hebu drop comment yako hapo katika sehemu ya comment, unaambia unaizungumza vipi hii track ambayo Kontawa tayari ameshaiachia akimshirikisha Harmonize. Jina langu kutoka Vigalax 96 Victor Madaha. Mimi na sana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.